Mjini Goma, wilaya ya Ndosho, kanisa la Ndosho, ni watu 32 ambao wamepokea ubatizo katika majuma haya mawili ya mikutano ya Injili ya vijana ambayo imekuwa ikiendeshwa katika kanisa hili. Na hii ni mpango mkubwa wa General Conference ya kuzidisha washiriki mara ya pili.
Swali la tano. Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa kwa nuni pekee ya Kristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Mnakuwa wasomaji wa Biblia, mnakuwa nakuja katika maombi, mnajifunza Biblia. Unaamini kwamba Biblia ni kweli kabisa? Oh, Mungu awabariki. 12. Je, unakubali fundisho la agano? Sasa kesho kuambia sio ulishajidanganya. Mungu awabariki. Na wataendelea kuwasaidia, hamtawafundisha pombe, mtawafundisha kumpenda Mungu. Mungu awabariki sana.
Pastor Ndatimana Maurice ambaye alikuwa akiendesha mikutano ya majuma mawili ya vijana kwenye kanisa la Wasabato la Ndosho, yeye mwenyewe anashuhudia namna gani injili za kuendeka na namna gani ibada zimeweza kupitika vizuri na kwa usalama.
Asante sana. Mimi ni Pastor Maurice Dusabe, mwongozi wa wilaya ya Ndosho. Tumeshuhudia mema ya Mungu katika wiki hizi mbili za mikutano ya Injili tuliyoifanya hapa kanisani Ndosho. Mungu amekuwa mwema kwetu na watu karibu 32 ndio wamebatizwa na kumpokea Yesu kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yao. Ni jambo kabisa la kushukuru kwanza Mungu ambaye ametuwezesha na kutufikisha siku ya leo na kushuhudia ubatizo wa hao watu wengi. Tunaposhukuru wote waliotusaidia, makwayas ambazo zilikuwa zinapita kwa kuhudumia mikutano hii, pamoja na viongozi wa kanisa la Ndosho wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine, tunawashukuru sana, na tunachowaomba ni kwamba waendelee kukomalisha hawa watoto ambao wangali changa katika imani, hata wakiwa wakubwa, lakini wakati wanabatiziwa lazima kuwepo njia za kuendelea wadumisha katika imani, na hiyo itakuwa ni shangwe na sifa kwa Bwana.
Katika majuma haya mawili, washiriki wa kanisa la Ndosho pamoja na viongozi walikuwa wakijiunga pamoja kwenda kualika wageni kila asubuhi kwa kuwaleta katika mikutano za jioni kusikia habari njema ya wokovu kupitia mchungaji wake Maurice Ndatimana. Sikiliza navyo anatoa shuhuda kwa jambo kubwa ambazo kutendeka katika kanisa.
Katika mikutano hii tumeshuhudia kwamba washiriki wamejikaza kwa kualika wageni. Kila asubuhi tulikuwa tunapita nyumba kwa nyumba katika makundi za kanisa, na kila mmoja amehusika kabisa, na kila siku tulikuwa tunapata hata wageni zaidi ya 10 kwa mwaen, na ile imefurahisha sana kwamba hii mfumo ya kanisa ya kuhusisha kila mshiriki katika kazi hii hapa imefanyika, na tunashuhudia hiyo, na Mungu aendelee kuwabariki.
Na kwa majina mimi ni Kabera Isaac, ninapokuwa katibu wa kanisa la Ndosho. Tumekomesha mafundisho hadharani ambayo kuwa na linga wa vijana, lakini kwa kifupi kabisa mafundisho yamekuwa matamu sana. Mchungaji amejitahidi na watu wamekuwa wengi, wageni wamehudhuria kwa kawaida, wazee wote wamejitahidi, hata na watoto kungambo zote kabisa. Mafundisho kuwa matamu na watu walikuwa wamehudhuria mkutano sana.
Neno la shukurani limetolewa naye mzee wa kanisa Aimable na Uzima, anasimamia idara ya mawasiliano pia idara ya vijana.
Na tunashukuru sana kuangalia mikutano ameweza kupitika hapa ya majuma mawili, mikutano ambayo ilikuwa inaendeshwa na vijana. Tunashukuru Mungu sana, angalia tulianza vizuri na tumekomesha vizuri tunapobatiza watu 32. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunashukuru vijana wote ambao wameweza kutunga mkono katika kazi hii ya utume, vile vile na wazazi wetu ambao wameweza kutusindikiza, bila kusahau uongozi wa kanisa ambao tulishikana nao bega kwa bega tunapoanza mikutano hata kama tumeweza kukomesha vizuri. Tunashukuru vile vile washiriki kwa mahudhurio yenu. Mungu apate kuwabariki sana, na tunaamini tutakuwa pamoja nanyi leo hata milele, ni katika jina la Yesu, amina.
Ndipo atakapo.